Kama mnakumbuka mwaka juzi serikali ilitoa mwongozo kwamba kwenye nchi hii ya Tanzania hawataki viwanja vya 20 kwa 20. Na kwa bahati nzuri mimi ninayezungumza hapa ndo nilitoa hili wazo na ndo nimelisimamia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo mimi naomba kwanza ili kujiridhisha, vipimo nyinyi si mnajua, mtu yote aoneshe kiwanja chochote, sio cha kuchagua, apime alafu itoke 20 kwa 20. Tusifanye kama mambo ya Popobawa yale, mimi sitaki mambo hayo. Popobawa Mbagala, watu wanalala nje. Ukienda Mbagala unaambia Vingunguti huko hatari. Ukienda Vingunguti wapi? Ubungo.
Alafu unaambiwa usiseme.
Usiseme atakuja kwako, hapana. Sisi hapa hatufanyi ushirikina. Na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, mimi ni mtu wa kweli, nafikiri mnanijua. Machinga oye! Oye! Kawaso oye! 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 Maendeleo Banki oye! Oye! Maendeleo Banki safi! Safi! Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari pamoja na wamachinga wenzangu ambao tumehudhuria leo mahali hapa. Awali ya yote nipende sana kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii adhimu ya siku ya leo. Siku ambayo kimsingi na kiukweli tuliisubiri sana. Tulianza huu mradi wetu tangu 2023 mwishoni, tukiwa kwenye viwanja vya Sabasaba pale Kilwa Road, Dar es Salaam, kwenye maonesho ya 46 kama sikosei ya biashara ya kimataifa. Ndiko ambako tulipata hili wazo na tukaamua kushirikisha benki. Na kama mnavyofahamu, Maendeleo Benki ni benki ambayo imekuwa ikituhudumia kwa muda mrefu baada ya wadau wengi kuwa wametukimbia, si ndio ndugu zangu? Nadhani mnakumbuka tulianza na benki mbalimbali, CRDB, Equity, baadaye tukafika Maendeleo Benki, ikawa ni benki ambayo kiukweli kabisa hatuwezi kuwa wanafiki, ikawa imelingana na vile viwango vyetu ambavyo tulikuwa tunavihitaji. Tulikwama kwenye mikopo ya vikundi, tulikwama kwenye rejesho la wiki. Mwisho wa siku tukakaa na ndugu zetu hawa Maendeleo Bank, tukazungumza nao kwanza, wakatukubalia kwamba mkopo akope mtu mmoja mmoja kulingana na mahitaji yake. Ni kweli au sio kweli? Kweli. Mimi naomba tuwapigie makofi mengi sana. Lakini kama nilivyosema awali kabla mgeni wetu rasmi hapa hajafika, kwa muda mrefu sisi wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga, tulikuwa na changamoto ya kupata mikopo mikubwa kwa ajili ya dhamana. Taasisi za kifedha dhamana wanazozihitaji ni zile zilizo rasmi. Unaposema rasmi kwamba ni kiwanja kama hiki ambacho kimepimwa, kina dokumenti, sio kile cha bondeni kusema kaniuzia hapa, alirusha jembe nikapata pale, hapana. Kwa tuliomba sisi huu mradi sio wa benki. Nazungumza leo kwa mara ya tano kwa sauti kubwa. Mradi huu sio ni wa kwetu sisi wenyewe Machinga Benki tuliwaomba. Kwa sababu hatukuwa na fedha kuweza kununua hili eneo, hatukuwa na fedha kuweza kufanya usafishaji na upimaji na urasimishaji. Kwa tuliwaomba hao ndugu zetu kama wadau wa biashara ambao wao wanatoa huduma ya kifedha na sisi kama wahitaji, wakatukubalia, na mmoja mmoja tumekopa, tumeweza kukusanya ile fedha, tumenunua, tumesafisha, tumepima na hatimaye leo tunakuja kukabidhiana, si ndio ndugu zangu? Na hii ni dhamana, sababu kiwanja hiki sio kile cha kusema kazilisha kwangu kafanya hivi, akija hivyo jirani yako mkorofi, unachukua dokumenti zako unaenda pale ardhi, unaitwa kiwanja chako wewe siku ya mita ngapi, cha kwako siku ya mita ngapi, bikoni zako namba ngapi, namba ngapi. Kwa hiyo hapa hakutokuwa na migogoro. Hata kama utapakana na mwalimu wa migogoro, hapa hakutakuwa. Ni eneo ambalo limeratibiwa vizuri, kwamba kile ambacho sisi viongozi wa Kawaso kwa niaba yenu tuliwaambia. Kwa kwanza mimi niwatoe wasiwasi kama ambavyo nimewatoa mwanzo, mradi huu sio mradi wa bla bla. Mradi huu hakuna ujanja ujanja, kila kitu kimenyooka, kina document kuanzia hapa kijijini, wilayani, mkoani mpaka wizarani pale. Ni zoezi ambalo limenyooka. Machinga oye! Oye! Maendeleo Banki oye! Oye! Basi kwa hayo machache nikukaribishe sana kakaangu mgeni rasmi kwa niaba ya mkurugenzi, karibu. Walioko mbele yako ni wajasiriamali maarufu kama wamachinga wa Kariakoo, wateja wako, wateja wa benki yako ambao wamekopa kwa muda mrefu. Wanayo maombi mbalimbali, mengine tutazungumza ofisini na nitaomba nigusie hapa hapa kwa niaba yenu. Wanayo maombi ya kuongeza muda wa mkopo, ya kupunguziwa riba. Kwa hiyo ikikupendeza tutakuletea kwa maandishi kwa sababu wewe ni taasisi.
Ndugu zangu wa machinga wa Kariakoo, leo ni siku nzuri sana kwa ajili ya kukabidhiana eneo Lakini kupata tathmini fupi ya tangu tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Kama alivyosema kiongozi wenu, makubaliano ya eneo hili yalianza kama miaka miwili mitatu iliyopita, na ilitokana na changamoto ya taratibu za kutoa mikopo, ambapo kwa kawaida ili uweze kupata mkopo lazima uwe na dhamana. Na sasa wakati tunaanza kutoa mikopo kwa wamachinga wa pale Kariakoo, changamoto ilikuwa ni dhamana. Lakini Maendeleo Benki kwa kutambua changamoto ya dhamana, iliendelea kuchukua hatari ya kutoa mikopo bila dhamana rasmi kwa kuangalia kizimba. Lakini pamoja na kufanya hivyo, ikaweka sasa mpango huu wa muda mrefu kwamba baadaye kila mtu awe na kiwanja chake ambacho kimepimwa, ambacho kina hati, ambacho kitaweza kumpatia fursa ya kupata mkopo mahali popote anapotaka ikiwa ana dhamana ambayo ni rasmi. Maendeleo Benki ilianzisha jambo hili kutoa mikopo bila dhamana rasmi, lakini baadaye sasa tutaendelea na ninyi, na popote pale ambapo utataka una uwezo kupata mkopo bila dhamana, bila kuwa na stress ya dhamana, kwa sababu unayo hati, unayo kiwanja ambacho kimepimwa, na kiwanja kinakupa faida, unaishi, unawarithisha na watoto wako, lakini muda huo huo unakitumia kama dhamana. Maendeleo Benki kwa ujumla wake tangu tumeanza mpaka leo imeshatoa mikopo ya bilioni 15 mpaka kufikia leo, na watu ambao wamefaidika, asante sana, nashukuru sana, na watu ambao wamefaidika ni zaidi ya 10,000 ambao wamepata mikopo. Lakini hivi tunavyoongea leo, mikopo ambayo bado iko mikononi mwenu haijarejeshwa ni bilioni 1.1, na zaidi ya watu 113 ambao bado wana mikopo bado haijarejeshwa. Maendeleo Benki ipo tayari kuendelea kushirikiana na ninyi, kuendelea kutoa mikopo na kuendelea kuwasaidia. Kama tunasema kusaidia, kwa maana unapokuwa unafanya jambo lolote nje na benki kuna hatari. Kwa mfano, ukienda kununua kiwanja wewe mwenyewe na yule muuzaji, kuna hatari aidha ya kupigwa, aidha ya kupata kiwanja ambacho sio kile ambacho ulikuwa unakitaka, ukubwa labda sio ule ambao ulikuwa unautaka, lakini hata majirani sio wale ambao ulikuwa unawataka. Lakini ukishirikiana na benki, kwanza unapata kiwanja kwa usahihi, hakuna longolongo, hakuna janja janja, mambo yote yanakuwa yamenyooka, kwa sababu benki kama benki inakagua kuhakikisha kwamba utaratibu wote umefuatwa na lengo letu kama benki la kumlinda mlaji limefuatwa, kwa sababu lengo namba moja ni kuhakikisha kwamba mteja wetu tunamlinda, kitu ambacho anafanya kiko sahihi na kitamletea faida na maendeleo. Kwa hiyo ndio maana benki, ushirikiano huu ambao benki imefanya na uongozi wa wamachinga Kariakoo Kawaso ni kuhakikisha kwamba wamachinga wote wanafaidika, lakini taratibu zote zinafuatwa na tunamlinda mteja ili apate kiwanja chake kwa usahihi. Tungeweza tukasema tunadili tu na viongozi, tunawapa viongozi mpimaji, tunawapa viongozi muuzaji wa eneo, basi viongozi watasimamia wenyewe jinsi ambavyo mtapata viwanja vyenu, mtajua na viongozi. Na hilo sio swala la benki, swala la benki ni kutoa mikopo. Lakini sisi tumeenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba pamoja na kutoa mkopo tunasimamia mpaka siku ambapo kila mtu anakabidhiwa kiwanja chake, ili mtu asipate hela mkopo alafu mwisho wa siku akishindwa kupata kiwanja na ameshalipia kiwanja alafu baadaye apate maumivu. Kwa hiyo benki itakuwa sambamba kuhakikisha kwamba kila mmoja mmoja ambaye ametoa fedha yake kwa ajili ya kununua kiwanja, mwisho anapata kiwanja chake, anapata hati yake ambayo iko kwa majina yake, ili kiweze kuendelea kumsaidia yeye na familia yake. Kwa hiyo kutokea hapa kuendelea mbele, tutaendelea kufanya ushirikiano mkubwa na viongozi wa Kawaso na tutaendelea kuwa karibu na ninyi wanachama wote wa Kawaso ambao sasa ni wateja wetu, ili muendelee kupata huduma za mikopo, lakini muendelee kufaidika mbele na zaidi zaidi. Amesema kiongozi hapa, eneo hili ni eneo ambalo limekaguliwa na benki pia ilikuja kajiridhisha kwamba ni eneo ambalo ni zuri, ni eneo ambalo ni safi, lakini hata ukubwa wa viwanja ni ukubwa ambao ni stahiki kwa mtu wa kawaida kuweza kupata kiwanja. Hakuna kiwanja ambacho ni pungufu ya square mita 430 nadhani. Kwa hivyo imeanzia 430 mpaka 500, na eneo lote ni ekari 75.6, ambapo kwa sababu kuna sehemu za barabara, kuna sehemu za hospitali, kuna sehemu za mashule. Ingekuwa eneo lote ni viwanja, kila kiwanja kingekuwa na square mita 800. Lakini kwa sababu ya hizo huduma ambazo zitakuwepo maeneo haya, tuna viwanja vimerange kuanzia square mita 430 mpaka square mita 500, ambao ni kiwanja kikubwa kabisa, saizi ya kujenga nyumba nzuri na kuweza kupata hata eneo la kupaki gari lako, kupata eneo la bustani garden, kupata eneo la watoto kucheza. Kwa hiyo itakuwa ni mji mzuri. Lakini benki Nikaangalia pia kwamba wanaotuzunguka maeneo haya, je, ni watu ambao baadaye eneo hili litakuwa very prime area, sehemu yenye thamani. Kwa hiyo kuna watu wa NSSF, kuna watu wengine wanani tena wengine wako upande wa kuna watu wa Muhimbili. Kwa hiyo kuna watu ambao ni watu wanaojielewa, ni watu ambao baadaye ni watu endelevu. Kwa hiyo wewe ukijihusisha na hawa, na wewe baadaye unaendelea, unapakana na viongozi wakubwa wa serikali ambao watakuwa maeneo haya. Unakuwa na eneo ambalo lina huduma za kijamii, huduma za shule, huduma za hospitali, huduma za maji na umeme, vyote vitapatikana kwa sababu ni eneo kubwa ambalo lina support pia hata mpango wa serikali wa kuhakikisha kwamba watu wengi wanakuwa na ardhi, na ardhi kubwa Tanzania imekuwa imepimwa na watu wanamilikishwa ili wawe na ardhi rasmi. Kwa hiyo ndugu zangu wa machinga wa Kariakoo, leo ni siku nzuri, ni siku ambayo tutakabidhiana viwanja, na zoezi ambalo litafuata baada ya maongezi haya ya ufunguzi litakuwa ni zoezi sasa la kukabidhiana viwanja, kila mtu ajue cha kwake ni kipi. Kama alivyosema kiongozi, wala hauna haja ya kukariri kwamba niko karibu na kichuguu hiki, kwa sababu tunachoangalia ni vipimo, tunaangalia ni square meter, tunaangalia bikoni zako na vitu vyote vipo hadi Wizara ya Ardhi. Hiyo niwashukuru sana, niombe zoezi liende kwa haraka kidogo ili tuondoke maeneo haya mapema kabla usiku hujaingia, na kila mtu aweze kujua kiwanja chake na kila mtu arudi nyumbani akiwa ana smile. Maendeleo Bank safi! Safi! Kariakoo Wamachinga Kawaso hoye! Hoye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwake. Ya naitwa Namoto Yusuf Namoto, mwenyekiti wa Machinga mkoa wa Dar es Salaam. Awali ya yote napenda sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo ambayo imekuwa ni njema sana kwangu mimi kama kiongozi, lakini kwetu sisi kama machinga katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Leo tuko hapa kukamilisha ndoto yetu ya muda mrefu. Sisi kama machinga katika mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa na ndoto ya muda mrefu ya kumiliki viwanja. Viwanja ambavyo kwanza vinakwenda kutusaidia kama dhamana kwa ajili ya kupata mikopo kwenye taasisi za fedha, lakini pili vinaenda kutusaidia kuondoa changamoto ya makazi. Kama unavyofahamu katika miji mikubwa mingi ya Afrika na duniani kote kuna changamoto za makazi. Sisi tuliona hii tuitumie hii kama fursa. Tumenunua hili eneo, ni eneo lenye ukubwa wa ekari 75 ambalo tumepima viwanja 500. Pamoja navyo kuna miundombinu mbalimbali na maeneo ya huduma kama viwanja vya shule, hospitali, makaburi, maeneo ya mapumziko na bustani za mapumziko. Kwa hiyo tulifanya utaratibu wa kukopa kutoka banki. Baada ya ile mikopo, machinga tuwapa mikopo ya mwaka mzima, hatimaye wamemaliza mikopo yao. Kwa hiyo leo tumekuja kuwakabidhi viwanja vyao. Tunao wamachinga 360 ambao walichukua hii mikopo na wamemaliza, lakini kwa sababu ya wingi wetu tumeamua kufanya ugawaji kwa kutumia fezi. Kwa leo kwenye fezi ya kwanza tumeleta wamachinga 100 ambao wamekuja kuwakabidhi viwanja vyao. Jumamosi ijayo tutakuja na wamachinga 100 wengine, na Jumamosi inayofuata kuja kumaliza wamachinga wengine. Lengo ni kuhakikisha kwamba kila mmoja ambaye alichukua wajibu wa kuchukua mkopo amelipa, amemaliza, anapata haki yake ya kuchukua mikopo kwenye fezi ya kwanza. Lakini kwenye fezi ya pili tutakuwa na mikopo ya ujenzi. Tunao ndugu zetu wa Maendeleo Bank, lakini pia tupo kwenye mazungumzo ya na mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF. Kuna namna ambavyo wanaweza kutujengea nyumba hapa kwa wanachama wetu wakaweza kulipa kidogo kidogo wakiwa wanaishi hapo na kulipa kidogo kidogo. Kwa wale mwisho wa yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba ndoto ya wamachinga kuweza kupata dhamana ambayo kuweza kupata mali ambayo wataitumia kama dhamana ili waweze kukopesha kwenye taasisi za fedha ilikuwa ndoto yetu ya muda mrefu, ilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu. Lakini kubwa zaidi, mradi huu unakwenda kuondoa au kupunguza tatizo la makazi au changamoto ya makazi kwenye miji. Tunaamini nyumba 500 zikijengwa kwenye mahali hapa, kila nyumba moja inaweza ikabeba kaya 3 au 4 kwa kadri ya mahitaji. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo, lakini kubwa sana tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye kama nilivyosema awali mradi huu unaitwa Samia Machinga City. Tumie nafasi hii kumuomba sana Mheshimiwa Rais aweze kutujengea barabara yenye umbali wa kilomita 9 kutoka Mkuranga mpaka hapa kwenye kijiji cha Magoza ambako kuna mradi huu unaoitwa Samia Machinga City. Na tumeita mradi huu Samia Machinga City kwanza kwa kumheshimisha kiongozi wetu, lakini pili kumshukuru kwa yale ambayo ametutendea sisi kama machinga. Tumepata mikopo kama unavyokumbuka mwaka jana Mheshimiwa Rais alitoa fedha shilingi bilioni 18.5 kwa ajili ya kutukopesha sisi machinga. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametujengea ofisi za wamachinga nchi nzima, kila mkoa kuna ofisi ya wamachinga hapa Tanzania bara. Kwa hiyo hayo yote machache, na pia amekubali kuwa mlezi wetu, na kama unavyokumbuka siku ya tarehe 25 Januari 2022 alitualika pale Ikulu kwenda kuzungumza naye, tulimueleza changamoto zetu ambazo tunashindwa kukopesheka, na hatimaye ndo alikubali kutoa hizo fedha bilioni 18. Kwa mwisho wa siku tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunampongeza kwa kushinda kwa kura nyingi zaidi ya 98%. Tunamwahidi kuendelea kumpa ushirikiano na kushirikiana naye kuhakikisha kwamba changamoto za wajasiriamali zinapatiwa ufumbuzi. Kila hitaji la wajasiriamali, mahitaji ya mtaji yanapatiwa ufumbuzi, ili mwisho wa siku tuweze kujenga taifa letu, taifa endelevu lenye utengamano, lenye amani na utulivu. Asanteni sana.
Leo huku kuna ugawaji wa viwanja. Hivi viwanja ni vya wamachinga wa Kariakoo, vipo eka 75 sawasawa na viwanja 500. Hivi ni viwanja tunasema vimekamilika kila idara. Ina maana kwenye poli hili hapa ambapo ni viwanja vilivyo, kutakuwa na shule, kutakuwa na shule ya msingi, kutakuwa na sekondari, kutakuwa na hospitali, kutakuwa na kituo cha polisi, kutakuwa na soko na vitu vyote ambavyo vinastahili kuwepo katika jamii. Kwa maana hapa leo wamachinga unaona wana furaha kabisa, hawa wanakuja kukabidhiwa viwanja vyao. Viwanja vina ukubwa tofauti, kuna 430, kuanzia 430 mpaka 500. Kwa hiyo inategemea unataka kiwanja gani na cha kufanya nini, umeomba kiwanja cha aina gani. Ukitaka kiwanja cha kufanya biashara unapata, unataka kiwanja cha makazi unapata. Na vile vile usisahau kuna maeneo ya makaburi, kwa sababu watu lazima wafe, watazikiwa hapa. Kwa maana hiyo unaona hapa leo Kariakoo kule Mizizima kidogo wote tuko huko zaidi ya 100 kwa sababu shughuli hii hapa. Hawa ni amu ya kwanza, wanakuja watu 100 na zaidi. Watakuwa amu ya pili na amu ya tatu. Kwa sababu watu wajiandikisha hadi sasa hivi ambao waliolipa viwanja na wapo 300 kama na 60 na 30. Hivi viwanja vipo 500. Na maana bado kuna watu 170. Kwa maana hiyo kuna fursa nyingine tena 170 ya wamachinga ambao yule ambaye unajua kuna wamachinga wengine ni kama vile matomaso, yani aamini mpaka aone. Nafikiri sasa hivi akisikia mwenzake amepata kiwanja, kuanzia kesho kutakuwa na foleni kubwa pale ofisi ya Kawaso ili na wao waweze kuja kupata viwanja. Kwa hiyo kwa kutumia hii media na waambia na kuwaomba wasichangamkie hii fursa. Wale wamachinga ambao hawajapata viwanja, viwanja vipo na sehemu ni nzuri, tusije tukachelewa. Unajua mtu wa kawaida kawaida tu kama una capacity ndogo kufikiri, unaweza kujua hapa ni mbali. Lakini kwa maelezo watu wa zamani, hata pale Kariakoo kulikuwa kuna minazi tu. Unaona kuna ile buza ilisaulika kabisa. Miaka hivi karibuni tu buza watu ndio wamekuja kujenga. Kwa hiyo waje huku wachukue maeneo, baada ya miaka mitano mingapi huku kutakuwa town tu, umeme huko mwisho pale. Kwa maana hapo ile kuja umeme hapa ni kama nguzo nne tu. Kwa maana kwanza awe machinga wa Kariakoo Association Kawaso. Unaona, akishakuwa mwanachama ndipo tutaweza kumpa kiwanja. Kama sio mwanachama hatuwezi kumpa kiwanja. Wapo ambao sio wanachama, wapo wengi tu wanataka hivi viwanja, lakini tumekataa kuwapa kwa sababu hii ni fursa, na hii fursa mlaji kamili na wa mwisho ni machinga mwenyewe. Hadi machinga kabisa ashindwe, tunaona kabisa ameshindwa, ndio labda iangaliwe upya, lakini kwa sasa hivi inatulazimu lazima tumpe machinga, na wamachinga wapo wengi. Ina maana kama nilivyokuambia, wamachinga wanataka waone. Kwa maana hiyo hawa ni mashahidi. Kwa hiyo wakirudi hawa wakaambiwa wamepata kiwanja, wale watakuja wengi tu, hadi hivi viwanja vitakuwa vidogo.
Asante.
Naitwa Mohamed Mchingama, mweka hazina wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Tuko kwenye mradi wa nyumba wa machinga ambao wanaoishi mkoa wa Dar es Salaam. Hili eneo ni eneo la Magoza wilayani Mkuranga mkoa wa Pwani. Nasimamia kwenye plani kwa wasimamizi wataalamu wa ardhi, mipango miji. Kwa hiyo mpaka kufika hapa, kwanza namshukuru Mungu kwamba nimefanya kitu kwenye jamii na nafasi yangu nilionayo. Wito wangu, maeneo mengi ambapo kuna wafanyabiashara kwenye masoko mengi, project za namna hii zinasaidia sana, kwa sababu hapa hivi viwanja, kila kiwanja mfanyabiashara analipia milioni 1.
Lakini kwenye mchanganuo ndani yake kuna hati miliki kutoka Wizara ya Ardhi. Pasipo kupepesa macho, kila kitu kipo na kiko salama. Lengo letu ni kumuinua mfanyabiashara, kwamba wengi hawakopesheki kwa sababu hatuna dhamana za msingi kabisa. Lakini tunapopata hati, maana yake tunajikita na kujiimarisha katika masuala ya kibiashara, kwa sababu hati maana yake una uwezo wa kuchukua mkopo.
Tunarejesha kwa wakati na pia tumeweza kupata viwanja kama hivi tunavyokabidhiwa siku ya leo. Yaani ni kwamba hatukutegemea kabisa kwamba kuna uwezekano ukapata kiwanja kwa kulipa hela kidogo kidogo afu kikawa ni cha kwako. Yaani leo tunawashukuru sana Maendeleo Benki. Tunawashukuru mno sisi wamachinga, maana bila mikopo sidhani kama unaweza ukafika mbali katika biashara. Tunategemea sana Maendeleo Benki, waendelee kutushika, waendelee kutubeba, waendelee kutusaidia ili tupate vingine zaidi na zaidi, na ikiwezekana tuweze kujengewa nyumba zetu kwa ajili ya mikopo hiyo tukirejesha kwa uaminifu. Tunashukuru Maendeleo Benki.
Kwa hatua hii tuliofikia, na wapongeza na nashukuru viongozi wangu wa KAWASO kwa ile walilofanya, na leo tumekuja hapa katika eneo letu, tumekabidhiwa viwanja, viwanja ni vikubwa. Tunashukuru Mungu na tunapongeza Maendeleo Benki kwa kutukopesha mikopo nafuu, na waendelee, tunaomba tu waendelee hivyo hivyo kutukopesha ili tujikwamue katika maisha.
Kwa majina mimi naitwa Maua, nimetoka katika kikundi cha Kawaso. Kwa kweli tunashukuru Mungu, kwa kweli maeneo ni makubwa, tunafurahia, ni mazuri, ni mji mzuri sana sana sana, tena kwa kuishi, na maeneo yetu ni makubwa, mmetupa maeneo makubwa makubwa. Tunashukuru sana hata uongozi wao kwa kweli, tunasema asanteni, asanteni, asanteni sana.
Mimi naitwa ndugu Bakari Juma Mpindo. Kwa hiyo eneo langu ndio hili hapa namba 40. Kwa hiyo ndio eneo langu ambalo lokabidhiwa rasmi, na ninafurahi sana, ninashukuru sana kwa sababu ilikuwa ni muda mrefu sana tulikuwa tunasubiria hili jambo. Kwa hiyo tunashukuru kwamba leo huu mradi umekamilika na kila mmoja wetu nafikiri kwamba amekabidhiwa eneo lake. Kwa hiyo yote na yote tunamshukuru Mungu. Eneo langu namba 40 ni hivyo.
Kwa jina naitwa Hadija Asmani Suki, ni mfanya biashara wa Kariakoo, mtaa Pemba. Tunashukuru sana umoja wa KAWASCO kwa kushirikiana na Maendeleo Benki kwa kuweza kutukabidhi viwanja vyetu siku ya leo. Tunasema asanteni. Tunamshukuru mwenyekiti wetu wa KAWASCO yale ambayo aliotuambia miliki ardhi, basi na kweli leo imetimia. Na tunamshukuru pia mama yetu Mama Samia Suluhu kwa kuanzisha hii miradi kwa kupitia KAWASCO.
Didi Kitangala. Nashukuru kwa mradi aliotengeneza Mama Samia. Pia leo nimepata kiwanja changu. Tunashukuru sana Benki ya Maendeleo, benki ndio aliyotudhamini hadi kupata hichi kiwanja. Nashukuru sana, leo nimepata kiwanja changu na watu walikuwa hawaamini. Sasa kuanzia leo wajue kuwa sisi tumepata, na wenyewe wengine waliokuwa nyuma yetu hawajajua, basi leo wajue ili waje wachukue viwanja. Ule mradi umekamilika, tunashukuru sana na Mungu awazidishie zaidi ya hivi tulivyopata. Amina.